Yanga yangu, Yanga yangu, mi Yanga chama langu. I love you Yanga. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy na raha ziendelee wewe. Sasa kama wanategemea Yanga ataanza na hoho, si tunawaambia hoho ina wenyewe, hoho sio ya Yanga.
Kigelegele.
Naposema hoho namaanisha mambo mabaya mabaya. I love you Yanga. Mwah. Mateso sasa basi, wacha tuenjoy na raha ziendelee. Bingwa anuniwi na bingwa ni Young Africans. Ukiona kuna timu inaongoza ligi basi either mawili, Yanga hajacheza kabisa au Yanga kazidiwa baadhi ya michezo au michezo au mchezo. Sijui umenielewa? Ukiona kuna timu inaongoza ligi, ukiona kuna timu inaongoza ligi basi mawili, either Yanga hajacheza kabisa au Yanga inazidiwa michezo na anayeongoza ligi.
Unamaanisha kwamba leo sasa unamaanisha nini kusema hivyo?
Kuna watu wamekaa nafasi ambayo unajua sio ya kwao. Yaani ni kukaa nafasi ambayo unajua sio ya kwako, alafu kukaa ile nafasi sio shida. Shida inakuja hiyo nafasi unajua sio ya kwako, umeikuta ni safi, utakapoondoka utaiacha safi. Ile nafasi tulioizoea ni sisi Young Africans, tukikaga pale safi kabisa, ukuti mabuibui mabaibui sijui mabuibui nini matakataka, akapana. Yanga huu msimu kuna mtu kaanza yeye kwanza kacheza kama mechi mbili hivi, hapa anapiga kelele huko. Sasa na wakati wanaongoza ligi sasa hivi wanavodai wenyewe, wanavodai wao wanaongoza ligi, Yanga akiwa hajacheza hatujasikia maneno neno pepe pepe GSM sijui nini nini kazamini mechi sita sijui timu sita sijui timu ngapi. Kudhamini timu sio shida, sio kigezo cha kufanya eti wewe mpinzani ushindwe kucheza soka safi, kupambania nafasi yako kwa kutumia kivuli cha unayoshindana naye eti anadhamini vilabu kadhaa hivi. Aidha tufanye kwa mfano labda GSM kama ni labda au kina Namungo sijui kina nani, labda anawadhamini kuwawezesha labda kama ni milioni tuseme labda 500. Haya, kwenye ligi unakuja kwenye ligi tunasema eti waachie kwa sababu eti wanadhaminiwa na mdhamini huyu. Je, kama angekuwa kwamba lengo lake ni kuchukua pointi kwa jinsi wao wanavyofikiria, hivi kipi bora zaidi? Si bora usubiri tu siku ya mechi, haya wewe una shilingi ngapi, unatolewa bei gani, hivyo watu wanachukua pointi wanaondoka. Tofauti eti aweke milioni sijui 500 kwa ajili ya kukuwezesha wewe kwa ajili eti ya mechi mbili katika msimu.
Kigelegele, turejee kwenye mchezo wa leo.
Mechi mbili. Sawa, tunarejea, lakini tunaendelea kuambia wakae watulie, hatutaki makelele kelele. Wao inatakiwa waimarishe kikosi chao, walete waweze kushindana na kikosi kama cha Yanga Afrika.
Kuna watu wanasema timu zilizoongoza msimu uliopita mwaka huu zitasubiri sana, kwa maana ya kwamba Azam tumeona jana amedoda draw, tunaenda kwa Yanga sasa hivi. Unawaambia nini watu wanasema hivyo?
Mimi nawasikitikia sana. Yanga akabeba ubingwa msimu ulioisha. Je, unataka kuniambia mechi zote alishinda? Tulishinda ni mechi zote au ndo watu kujizima data? Huyo huyo alianza na pointi moja, aliyekula kala japo kaonja. Wahenga ndo alisema, kutokana na timu aliyocheza nayo. Wewe unayesema wewe unaongoza ligi, mechi ya kwanza unacheza na amecheza na nani hawa? Tabora. Wale Tabora forward zao wachezaji wao muhimu. Wewe ulimuona Makambo ndani? Makambo ulimuona, Yakubu ulimuona ndani? Wewe unataka kuniambia kwa Yakuba au na Makambo kwa ile mechi jinsi ulivyoona walivyocheza na Namungo, jinsi walivyocheza vile, unataka kuniambia kwamba wangeshindwa hata kuscore goli lolote kwenye beki za Simba? Yaani hapa ni kaujanja ujanja tu kametumika hapa nini kuzibaziba ili mali eti akae pale. Na hii yote ni kuwapoteza mashabiki zao wanawajazo jinga. Mechi ya pili anaenda kucheza na wale Fountain Gate, si ndio? Fountain Gate cha kwanza alifungiwa kusajili, alizuiliwa kufanyaje kusajili.
Kwenye ligi kachezesha watoto under 20 karibu wachezaji 6. Alafu unajipigia basi magoli. Unaona mabichwa hayo eti mmeshinda goli 4. Umeshinda goli 4, umemfunga nani? Je, wale watoto wale waje uvagae mziki wa Young Africans watapigwa ngapi? Wewe unakaa unapiga domodomo sijui nini unaongoza ligi. Wewe haya, kabla hiyo ligi wewe umecheza na Yanga, ulitoka ulishinda ule mchezo Ngao Jamii kashinda yeye. Kashinda Yanga na mpira mwingi na pasi 14 mpaka goli. Linaenda kufungwa goli na Max. Alafu unakaa pembeni badala uongee kwa point, fact, unakaa unaongea maneno, unatengeneza tengeneza vijineno ili mradi tu tuonekane na wewe humo. Wale Simbrisi madunduka wameshapotea, wakae kwa kutulia, ile nafasi waliokaa sio ya kwao. Leo Young Africans kwanza, leo ndo tunaanza ligi. Yaani leo ndo ligi sasa inaanza rasmi. Macho yote ya ndani na nje ya nchi, watu wote wametulia kwenye maskrini, wametulia online, kwenye online TV wakifuatilia kinachoenda kutokea Kaitaba leo hii. Kwa nini kwa nini nakwambia leo ndo ligi inaanza, na kwa nini nakwambia uko nje watu wote wanafuatilia Yanga? Young Africans msimu ulioisha inabeba ubingwa wa ligi kuu. Inachukua ina tuzo zile imezizoa yenyewe, ndio wachezaji wake wamebeba wengi. Yanga hiyo imecheza mpaka kwanza kwa kudhulumiwa kwenda nusu fainali ya Kafu. Yanga hiyo imebeba mpaka kombe la ugaibuni huko. Wewe uogopi huko ugaibuni? Umesahau tumeleta kombe la Toyota au ndo na umesahau? Toyota imekuja. Yanga hiyo imebeba CRDB. Yanga hiyo. Kwa hiyo leo watu wote ndo macho, huyu bingwa msimu ulioisha vipi, anaanzaje? Sasa kama wanategemea Yanga ataanza na hoho, sisi tunawaambia hoho ina wenyewe. Hoho sio ya Yanga.
Kigelegele.
Naposema hoho namaanisha mambo mabaya mabaya, mambo mabaya mabaya, yani kwenye hamna kitu. Ni mambo ya nani? Ya hao. Ila sisi ni wazee wa kutakata, na leo tunatarajia hatuwapi mzigo wachezaji wetu sisi. Eti labda washinde goli 7 sijui 10. Sisi tunataka pointi 3 na tunaangalia tuko katika mazingira gani. Max Mpia Nzengeli, Aziz Ki pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Hizo tayari ushataja goli 3 hizo, sio? Sasa watajifikiria na wao kama mabeki watafunga, hatuwezi kukataa, ni magoli yetu tunachukua. Kama atafunga Diarra labda kapiga kutoka golini kwake mpaka kwa kama tunakataa lile sio goli letu. Na wenyewe tunachukua. Kwa hiyo tunawaomba.
Kama kifunga Mwamnyeto.
Haya sasa ndio. Kwa hiyo utakataa eti kafunga Mwamnyeto.
Anaweza kukataa yote jamaa.
Utalikataa?
Wewe jamaa anaweza kukataa.
Hao ni sisi.
Okay, jana
Hata tukiongea kawaida wanaona kama tunajidai. Sio kwamba tunajidai. Biashara imani na vya kuuza unavyo. Biashara ni imani ndio. Je, vya kuuza unavyo?
Okay. Jana tumeona mapokezi makubwa ambayo wameonyesha wana Kagera kwa Yanga. Unafikiri wachezaji wa Yanga wana deni kiasi gani kwa wana Kagera waliowapokea jana na kufurika?
Cha kwanza nikwambie, Yanga sasa hivi niseme Yanga hana ugenini. Iwe ni ndani ya nchi, nje ya nchi.
Nyumbani kama ugenini, ugenini kama nyumbani.
Yaani nyumbani kama nyumbani na ugenini kama nyumbani, ndio Yanga Afrika. Mapokezi makubwa leo tuliyopokea timu yetu jana. Kwa sababu mimi nilikuja hapa nafikiri nina kama wiki moja mpaka leo kufikia hii siku ya leo tulikuwa katika zoezi la usajili wa wanachama. Tuliona maandalizi yalivyokuwa yanaendelea katika mkoa wa Kagera. Kwa kweli nimekuta kumbe Yanga ina mashabiki wengi sana ndani ya mkoa wa Kagera na wana mapenzi ya dhati. Jinsi walivyokwenda kuipokea timu, wachezaji, inazidi kuwapa ile hope kwamba kumbe tupo katika timu yenye mashabiki wa kweli, yenye mashabiki wenye upendo na timu yao mpaka wachezaji wao. Kwa kama wachezaji, mimi nafikiri sasa hivi Wapo kwa ajili ya kufanya yale ambayo tayari tuliwaamini wakatufanyia, na sasa wanatakiwa waanze tena msimu kwa kuendelea kutufanyia yale mazuri, na sisi jukumu letu kama mashabiki ni kuendelea kufanyaje, kuwapa sapoti wachezaji wetu waendelee kufanya kuifanya kazi yao vizuri na kuwaombea pia. Sio kwamba tulivyokwenda pale airport kuwapokea eti labda ndo tumeishia mdomoni tu. Na ninavyokuambia sio kwamba nakudanganya. Yaani hapa kila unamwona mwana Yanga jana alivyolala katika maombi yake kaomba utajiri, kaomba afya, afu akaiombea na Yanga. Yaani unaombea wachezaji.
Uhakika, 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 uhakika.
Uongo kweli? Uongo jamani? Si kweli kabisa.
Okay, goli ngapi leo unatabiri?
Mimi nishatanguliza goli 3 kama kishika uchumba. Sasa mahali kamili unajua zitakuwa goli ngapi?
Kaitaba umekuwa ni mmoja wa viwanja vigumu kwako pia.
We shakwambia biashara imani na vya kuuza wenavyo. Hawa Kagera tunawakubali. Ila sio kwamba eti pointi 3 eti ndio tuwaachie. Na kinachoenda kwa cost Kagera ni wale, kuna watu wako kule juu, kuna watu wawili. Nafikiri leo tukishinda, kama tutashinda goli 7 au hizo 4 au 3, tutakuwa katika nafasi ya 3. Ila mechi inayofuata sasa, hapo ndio tukishinda tunaingia nafasi ya pili au ya kwanza. Na kwa nini nakwambia nafasi ya pili? Yaani ligi ilivyoanza msimu huu, yule Kolo Dunduka kaanzishwa yeye mapema. Ina maana mpaka sasa hivi kamzidi Yanga mechi 2. Kwa hiyo Yanga hata akicheza leo, yeye yule anakuja kucheza tena. Sio kwamba eti Yanga amalize kwanza walingane alafu ndio tuendelee na show. Hilo amini ninachokuambia. Na ndio maana unawasikia eti hapa tushuki. Sasa sisi tunawaambia watashuka tu. Watashuka aidha kwa kutaka au kwa kufosiwa. Kwa hiyo wananchi, wana Yanga, Kaitaba kama Benjamin William Mkapa Stadium, hapa ni nyumbani, ugenini kama nyumbani, nyumbani kama nyumbani. Kwanza Yanga haina ugenini. Yanga kila sehemu ni kama nyumbani tu. Kagera umeona watu walivyoitika. Kwa hiyo tuingie uwanjani, tuisupport timu yetu, tuwape hamasa wachezaji wetu. Mwisho wa siku tuibuke na pointi 3, then nayo magoli tutakayochukua wala tutaenjoy.
Tumalizia.